Rayvanny, nasema sasa hivi Rayvanny nawapa miezi miwili, Rayvanny anarudi kwa mke wake.
Na Paula. Ha? Rayvanny na Paula.
Mimi ndio pweza. Nawapa miezi miwili, Rayvanny na Paula wanaachana. Chui tu chui na mtoto wao ni chui. Hawezi kuishi na mambo, watamla.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, moja kati ya msanii mwingine ambaye amehudhuria kwenye birthday party ya Tunda Man maeneo ya Tabata Bima ni Niva bwana. Mzee, inakuwaje kwanza?
Inakuwaje mzee?
Bwana, kama kawa.
Kama dawa.
Bwana, umeonaje kwanza kupata mwaliko kwa ndugu yako Tunda Man?
Tunda Man rafiki yangu, ndugu yangu, mshikaji wangu sana.
Ndio.
Hii birthday ya leo najua tangia kabla birthday haijafika.
Ndio.
Ndio maana nikamchukua binti yangu wa kwanza wa kumzaa mwenyewe, ni mwanangu mimi.
Ndio. Huyo ni mwanao. Ah, jamani mulikeni mtoto wake na Niva.
Ya, ni mtoto wangu mimi, binti yangu.
Ndio.
Tumekuja hapa kucelebrate na binti yangu na mke wangu ambaye sitaki aonekane, na Chali ya Ara mwenyewe ni huyu. Anaitwa Mjukuu Mwanaa Mbamba. Kwa wale wanaangalia movie za kutafsiri unasikia Mjukuu Mwanaa Mbamba ndio huyu hapa.
Sawa sawa.
Lakini ni familia yangu imekuja kwa ajili ya Tunda Man, au sio?
Ya Tunda Man.
Ndani huko kuna Miss King ndani, kuna Baba D ndani, kuna Jumakani ndani, kuna Msati ndani, kuna J Mafi ndani, kuna J Maki, yote nimekuja nao mimi. Ila Mjukuu Mwanaa Mbamba rafiki yangu mimi wa damu, au sio? Wote ni ndugu wa Tunda, wote marafiki wa Tunda Man. Mimi ni Yanga, ila wangu nyekundu.
Ndio. Sawa, Niva, kuna baadhi ya watu wa mara nyingi waga wanaalikwa kwenye shughuli za watu kama hivi, lakini hawatokei. Watu kama hao unawazungumziaje?
Mimi nakaa Tabata, mimi naishi Tabata. Aliyenikaribisha Tabata ni Mkojani. Aliyeniambia nivakaa hapa ni mke wangu Mariamu Athumani. Aliyeniambia niva nyumba hapa ni nzuri ni Tunda Man. Kwa nyumba ninayoishi mimi sasa hivi dalali ni Tunda Man. Ambapo kwangu wako watu wengi akina Baga, akina nani si kwangu. Mimi na mke wangu tunapokea kila mtu, hadi nyinyi mkija pia fresh.
Unajisikiaje ukimwalika mtu kwenye shughuli alafu hakutokea? Watu kama hao unawachukuliaje?
Ni masnichi.
Masnitch.
Yeah.
Watu kama hao.
Ni masnichi.
Ndivyo umekuwa ni mtu mmoja ambaye mara nyingi umekuwa huwezi kukaa kimya kwenye tatizo lolote ambalo linatokea. Moja kati ya mtu ambaye ulishawahi kutabiri mahusiano yao yalikuwa ni mahusiano ya Kajala na Harmonize. Kwa nini ulifikiri vile na mwisho wa siku yakatokea?
Paula na huyu mkubwa kuliko Paula.
Ha? Paula mdogo sana.
Ni mdogo kwa huyu. Lakini sasa mimi na binti mkubwa. Paula na huyu, Paula amfikii kimli. Ila mimi pia ni baba, ni mzazi. Sawa eh? Ni binti yangu. Nishafuga mbwa, nishafuga nini, nishakuwa mkorofi, nishapigana, lakini mwisho wa siku binti yangu ni mkubwa, lakini nampenda.
Bila muache.
Iko hivi. Harmonize kwa Kajala nilisema hawawezi kudumu na wakaachana.
Ndio, wataachana tu.
Ila Rayvanny, nasema sasa hivi Rayvanny nawapa miezi miwili, Rayvanny anarudi kwa mke wake.
Na Paula. Ha? Rayvanny na Paula.
Mimi ndio pweza. Nawapa miezi miwili, Rayvanny na Paula wanaachana. Chui tu chui na mtoto wao ni chui. Hawezi kuishi na mambo, watamla.
Kwa nini unafikiri hivyo Niva?
No. Rayvanny ni msanii mkubwa, ni mdogo wangu, ni upcoming. Lakini Rayvanny anarudi kwa Paula, nani kwa mke wake Ivan Faima soon.
Ambaye ni Faima.
Yaani Rayvanny lazima kwa Faima.
Wewe unaizungumziaje hii kapo ya
No, no. Paula hajamaliza, afu hajazaa na Rayvanny. Ila Rayvanny na Faima, Rayvanny ndio kwa Faima soon.
Kazana Faima?
Na hakuna ndoa kati ya Paula na Rayvanny, hakuna ndoa.
Baba Levo amezungumza ndoa ya mara nyingi amekuwa akimkataza Rayvanny kuoa kwa muda huu.
Hawezi kuoa Rayvanny. Rayvanny hawezi kuoa. Rayvanny hawezi kuoa.
Hawezi kumuoa Paula.
Hawezi kumwoa Paula, hawezi.
Kwa nini?
Mimi si ndo pweza, mimi ndo kaka yao. Huyo baba yao Diamond mimi ni kaka yake. Baba yao Diamond mimi ndo kaka yake. Tangia tunakula fruit kwa Jay Silk, mimi ni kaka yake. Kwa hiyo nimtabiria Diamond utajiri wake. Na leo nasema ukweli, Rayvanny hawezi kumwacha yule Faima.
Rayvanny hawezi kumwacha Faima. Tunawapa miezi miwili soon as possible. Rayvanny arudi kwa Faima.
Ah?
Yaani miezi miwili. Rayvanny arudi kwa Faima.
Pweza kazungumza.
Rayvanny arudi kwa Faima soon, nawapa miezi miwili. Haijapitwa. Imepita miezi miwili. Hawajarudiana.
Hajapita bado.
Eh bwana, tupo na Kinata, inakuwaje mzee?
Kama kawa kwanza nakwaje?
Dolomito ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana, lakini mpaka sasa hatujasikia ngoma nyingine mpya. Mipango ikoje Kinata?
Mipango mikubwa. Don't Let Me Go tumeachia, tukaachia remix ambayo umeona Tanzania vs Uganda, ile target of power, yani nguvu ya management na watu ambao kazi wanafanya. Kwa hiyo project zipo na tunaendelea kufanya mazingira, ila kikubwa mipango ndio inakwenda sawa.
Tunda Man alivyokualika katika birthday yake, watu wengi walizua maswali mengi. Wanataka kufahamu karibu wako baina wewe na Tunda Man uko vipi?
Ukaribu wa kwanza mimi na Tunda Man. Kwanza tuko na management, pili tarehe ambayo kazaliwa Tunda ndio imezaliwa mimi. Kwa hiyo tumezaliwa tarehe 18 mwezi wa 8. Happy birthday to me. Happy birthday to you. Tumezaliwa tarehe 1 pia tuko na management moja.
Na mipango yako ya kusainiwa record label katika lebo ya Konde Gang iko vipi?
Yeah, ujue hakuna secret things. There is no secret things in our life. Ila vitu vinakwenda tofauti kwamba kama itakuwa niko assigned with Konde Gang, watu watapata taarifa, ila for this time nimesema niko manager Kandolo baba, ila kama nitasainiwa Konde Gang hakuna kitu cha siri, watu watajua kwamba yes, Kinata yuko Konde Gang, Kinata yuko hivyo. So this time niko na manager Kandolo, ana control zangu na maisha yanaendelea kiujumla.
Umefanya ngoma na Ibra, tutegemee kumfanya ngoma na msanii mwingine kutoka Konde Gang?
Oh, ngoma zipo zimefanyika, sema tusubiri muda, kila kitu kina muda na wakati wake. Time ikifika ya Kinata kuachia ngoma na Konde Gang, tachia ngoma.
Na ile rekodi yako na Mbosso iko vipi?
Siwezi kuzungumzia this time, management ndio itazungumzia.
Atugusie kidogo, mipango iko vipi?
Unajua kuna vitu kwa nafasi yangu mimi siwezi kuzungumzia. Yaani kuna vitu ambavyo na yes, kama msanii naweza kuzungumza, lakini kuna vitu in case of management I can't talk is public people.
Mwambie neno moja Captain Tunda siku yake leo, leo mmezaliwa wote nyinyi.
Ya mimi nimwambie kwamba oya oya, kama ukijua sale galama, nimwambie bro, haya ni maisha, there are changes. Sikujua this day kama ningefika hapa, ikaonekana kwamba Kinata MC kutokea kwa hiyo tumezaliwa tarehe 18 mwezi wa 8. Happy birthday to me. Happy birthday to you. Tumezaliwa tarehe 1 pia tuko under management moja.
Na mipango yako ya kusainiwa record label katika lebo ya Konde Gang iko vipi?
Yeah, ujue hakuna secret things. There is no secret things in our life. Ila vitu vinakwenda tofauti kwamba kama itakuwa niko assigned with Konde Gang, watu watapata taarifa, ila for this time nimesema niko manager Kandolo baba, ila kama nitasainiwa Konde Gang hakuna kitu cha siri, watu watajua kwamba yes, Kinata yuko Konde Gang, Kinata yuko hivyo. So this time niko na manager Kandolo, ana control zangu na maisha yanaendelea kiujumla.
Umefanya ngoma na Ibra, tutegemee kumfanya ngoma na msanii mwingine kutoka Konde Gang?
Oh, ngoma zipo zimefanyika, sema tusubiri muda, kila kitu kina muda na wakati wake. Time ikifika ya Kinata kuachia ngoma na Konde Gang, tachia ngoma.
Na ile rekodi yako na Mbosso iko vipi?
Siwezi kuzungumzia this time, management ndio itazungumzia.
Atugusie kidogo, mipango iko vipi?
Unajua kuna vitu kwa nafasi yangu mimi siwezi kuzungumzia. Yaani kuna vitu ambavyo na yes, kama msanii naweza kuzungumza, lakini kuna vitu in case of management I can't talk is public people.
Mwambie neno moja Captain Tunda siku yake leo, leo mmezaliwa wote nyinyi.
Ya mimi nimwambie kwamba oya oya, kama ukijua sale galama, nimwambie bro, haya ni maisha, there are changes. Sikujua this day kama ningefika hapa, ikaonekana kwamba Kinata MC kutokea Lindi ata match day with Tunda Man. So nimwambie blaza, tuko kwenye game wote, na mheshimu sana na namkubali sana katika maisha yangu. Yeah.
Asante sana mzee.
Tuko pamoja wase.